Jina naitwa Alban Gerard Mgebuso, ni afisa usafi na mazingira halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 8. Kama ilivyo ada, tuna utamaduni wa kufanya usafi Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa leo tumeshirikiana na kikundi cha Mwenge Juhudi Group kuja kufanya usafi hapa kwenye zahanati yetu ya Kijitonyama. Kama unavyoona watu wameitikia, na tuendelee kutoa rai na kwa watu wengine waweze kushiriki zoezi la usafi. Na usafi hausubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi tu. Siku nyingine pia tufanye usafi kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu tunajua usafi ni kwa faida yetu sote ili kuepukana na magonjwa na vitu vya namna hiyo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Juhudi. Tumekuwa tukifanya nao kazi za usafi, utunzaji wa mazingira, upandaji miti, usafishaji wa fukwe. Lakini leo wakaona waje hapa Kijitonyama Dispensary kuja kufanya usafi kwa kushirikiana na wafanyakazi wa hapa na majirani. Unaona watu wamejitokeza kwa wingi. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuwapa moyo kwamba wasiishie hapa tu, waweze kufanya usafi na sehemu nyingine. Ni kweli tunakiri kwamba udhibiti wa taka ngumu umekuwa changamoto kwa nchi nzima na manispaa ya Kinondoni ikiwemo, lakini sisi kama Kinondoni tumeshaanza mkakati wetu wa miaka 5, kwa maana ya kuanzia mwaka 2024 hadi 2029. Mkakati wetu unalenga kutenganisha takataka, kutoa elimu kwenye jamii ili takataka zitengwe pale zinakozalishwa. Tunasema sorting at source, ili taka za kuoza zikae peke yake, taka kavu kwa maana ya plastiki, mabox.
Naitwa Dr. Faraja Mgana, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Kijitonyama. Mimi kama kiongozi katika zahanati hii, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuru uongozi na timu nzima ya Mwenge Juhudi, kikundi cha usafi, lakini pia niwashukuru watumishi wa kituo hiki, kadhalika na majirani wameitikia, wamejitoa kwa ajili ya kuja kuungana na sisi kuhakikisha kwamba mazingira ya ndani na nje ya kituo yanakuwa masafi ili tuweze kujikinga na magonjwa mbalimbali. Lakini pia mikakati yetu kuhusiana na usafi, tutaendelea kuboresha mazingira yetu yawe masafi ili tujikinge na magonjwa, kwa sababu tunafanya kazi kwenye mazingira hatarishi, lakini pia na wateja na wagonjwa wanaokuja kwenye kituo hiki wasipate maambukizi ya magonjwa. Na kila wiki sisi huwa tuna mkakati wa kufanya usafi siku ya Jumanne. Mara nyingi huwa tunafanya general cleanness, tunafanya usafi wa kituo wa ndani na nje kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na salama. Athari ya kuzagaa kwa taka, kuna madhara makubwa kwa wananchi wa kata ya Kijitonyama, kadhalika wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kwa sababu takataka kama takataka zinaweza zikasababisha mazalia ya mbu, mazalia ya manzi ambayo yanaweza kusababisha magonjwa kwa wananchi. Kwa hiyo takataka sio nzuri, takataka zinaweza zikatuletea magonjwa sisi kama jamii ya Kijitonyama na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuweke mkakati wa kudhibiti taka, kwamba tufanye usafi kwenye mazingira yetu, sio hospitali tu au vituo vya afya, lakini pia hata mazingira ya majumbani. Lazima tuwe na utaratibu wa kufanya usafi, lakini pia kudhibiti zile taka, kuzihifadhi sehemu zinazotakiwa ili tusisambaze magonjwa.
Kwa majina ninaitwa Judith Kaboko. Mimi ni afisa mahusiano kutoka benki yetu ya wananchi, benki ya DCB. Leo kama DCB tumeona kuna haja kubwa ya benki yetu kutoa shukrani kwa ajili ya community nzima ya Watanzania. Lakini pia tukianzia kwa hospitali yetu hii ya Kijitonyama, tumeona tuna ushiriki na nafasi kubwa ya kuweza kufika hapa. Lakini pia tukasema vijana wanapambana na kujikwamua kwenye uchumi. Na sisi kama DCB tayari tuna mikopo ya aina tofauti ambayo inaweza kumsaidia kijana kujikwamua. Lakini sio kijana tu. Tuna mikopo kwa ajili ya vikundi, tuna mikopo kwa ajili ya wamama, tuna mikopo kwa ajili ya sokoni. Kwa hiyo siku ya leo ni siku maalumu ambayo sisi kama DCB tutaenda kuwapa elimu, tutaenda kuwaelekeza ni jinsi gani unaweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia tuweze kushirikishana katika kuleta Kinondoni ambayo ni safi, Kinondoni ambayo ni salama.
Kwa hiyo tunawapenda sana, lakini tunawashukuru kwa ushiriki wenu, na sisi kama DCB tuko kwa ajili yenu kuwaletea zile huduma ambazo zitawasaidia Watanzania kiujumla. Kama unavyosema, afya ni mtaji. Kwa ili huyu muhusika aweze kunufaika lazima awe na afya. Lakini pia sababu tumeenda kwenye upande wa biashara, lazima biashara yako inakuhitaji, hasa kwa wao wajasiriamali. Inahitaji wewe usimame, uwe imara, uweze kufanya majukumu yako ya kila siku. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwapa zile nyanja nzuri za kuweza kusimamia, kuweza kujitambua, kuweza kusimama, kuwa na discipline ya kuweza kupata huu mkopo, lakini pia kurejesha.
Gerard ni mkurugenzi wa taasisi ya TAWOYA, Tanzania Women and Youth Advisory Organization. Ndio. Taasisi yetu inahusisha masuala ya mazingira, masuala ya kilimo, masuala ya utoaji elimu, lakini sambamba na hivyo tumewiwa kufanya usafi siku hii ya leo kwa sababu vitu ambavyo vinasababisha mabadiliko ya nchi ni sambamba na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kusafisha mazingira ni jambo la muhimu sana. Kwanza kuanzia majumbani, watoto, wakina mama, masokoni, katika kazi na biashara mbalimbali tunazozifanya. Lazima tujue namna ya kutunza mazingira kwa sababu mazingira ukiyatunza yatakutunza.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Ni kwa nyinyi sasa taasisi yenu mna mikakati gani ya kutoa elimu? Kwa sababu tunaambiwa shida moja wa Tanzania walionayo ni kuweza kuzichambua taka oza na taka ambazo zinaweza zikarejeleshwa. Taasisi yenu ina play role gani katika eneo hilo?
Taasisi yetu tunatoa elimu kuanzia mashuleni, unaona. Kwa hiyo mashuleni watoto wakiwa bado wadogo tunawafundisha namna ya kutunza mazingira. Kivipi? Kupanda miti, kusafisha, kutenganisha taka ambazo zinaweza kuoza na taka ambazo haziozi. Ambazo haziozi kama plastiki ni za kuchoma, lakini kuna zingine ambazo zinaoza zinatumika baadaye kama virutubisho ama mbolea. Kwa hiyo tuna pray kama hivyo.
Sasa ujumbe wako ni nini kwa Watanzania na serikali? Ni eneo gani lipewe nguvu zaidi ili mazingira yetu yaweze kuwa mazuri for sustainable development?
Ndiyo kabisa. Asante. Kwanza cha kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada nyingi mbalimbali anazozifanya. Kwanza kuruhusu vijana kwenda kuingia katika kila mahali kwa ajili ya kutoa elimu katika masuala haya ya utunzaji wa mazingira.